Kumbukumbu zangu. Yeah. Hivi ndivyo ninavyokumbuka, hizi ndizo kumbukumbu zangu. Yeah. Hivi ndivyo ninavyokumbuka, siwezi sahau wema wako Mungu. Yeah. Siwezi sahau kule ulikonitoa, siwezi sahau upendo wako Mungu. Yeah. Siwezi sahau.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Kaburini, hapo nipapo mbinguni, na kupona na kupona enzini, roho yangu, roho yangu na iwe rahani, rahani mwako wewe.
Naitwa Reverend Luke Mwandiga na tunaomba pamoja na mama, na yetu ni kusema poleni sana. Mungu awafariji, awatie moyo wakati mgumu na mzito kama huu. Isaia 38 nitasoma, na kwa sababu ya wakati sitaenda ndani sana, na niseme jambo moja ama mbili. Kiingereza inasema Isaia 38, "In those days Hezekiah became ill and was at the point of death. And the prophet Isaiah, son of Amoz, went to him and said, 'This is what the Lord says, put your house in order, because you are going to die and you will not recover.' Hezekiah turned his face to the wall and prayed to the Lord, 'Remember, Lord, how I have walked before you faithfully and with wholehearted devotion, and have done what is good in your eyes.' And Hezekiah wept bitterly. Then the word of the Lord came to Isaiah, 'Go and tell Hezekiah, this is what the Lord, the God of your father David says, I have heard your prayer and seen your tears. I will add 15 years to your life, and I will deliver you and this city from the hand of the king of Assyria. I will defend the city.'" Ili Bwana atusaidie kuendelea na ile safari ambayo iko mbele yetu. Na jambo lile la pili ambalo liko hapa ni kwamba Bwana anasikia maombi. Saa hii tunaomba Bwana asaidie kumanye vandu vikafo ndedipoilwa angubadabe ndandikundase na kifo chibuye chibuye dakunde sie na chitulie boru. Kwa hivyo tunapoomba Bwana atusaidie, anaweza tenda na kutukomboa na hali kama hiyo. Anaweza tukomboa na vifo, anaweza tukomboa na magonjwa, though ni sehemu ya maisha. Ni kwamba Bwana hukomboa, lakini mwisho kabisa anasema, "This city from the hand of the king of Assyria I will defend."
Pole sana mama. Nimekuja hapa kwa sababu ya watu wawili. Kuna maeneo nilikuwa na hudumu, kuna mama pia amelala pale. Alafu kwa sehemu hii, huyu ni ndugu yangu. Mama yule ni mamangu aliyenisimamia ubatizo. Poleni sana jamii na wafanyi kazi ambao mlikuwa mnafanya kazi pamoja na yeye. Mungu wa mbinguni akawatie nguvu. Mbarikiwe sana.
Mwenyezi Mungu ishie milele katika jina la Yesu. Nguvu ya faraja inatoka kwako na Roho wako ndiyo mfariji wa kutosha, atupatiaye ujasiri na kuondolea hofu na mashaka. Ninaomba kwamba uwepo wa Roho wako Mtakatifu ukaweze kuja sasa juu ya kila mmoja, ukamtie moyo na kumtia nguvu, na hasa sasa tunapoomba kwa ajili ya familia walio karibu sana na colleagues ambao wamekuwa wakifanya kazi na mtoto wako Mwashao uliyemchukua kwako.
Asante Mwokozi Yesu, maana utawashikilia kila mmoja. Safari hii tunapoondoka hapa kuelekea nyumbani, tunaikabidhi kwako. Ibada tutakayokuwa tukiifanya pale nyumbani tunaikabidhi kwako, ikatawaliwe na nguvu zako sasa na siku zote. Amen.
Umenitoa mbali, umenitoa mbali sana. Oh, oh. Umenitoa mbali, umenitoa mbali sana. Oh, oh.
Nakumbuka nilikuwa wa chini, ukaniinua. Nakumbuka nilikuwa wa dhambi, ukaniokoa. Nakumbuka nilikuwa masikini, ukaniinua. Nakumbuka nilikuwa mchafu, ukanisafisha. Hey, siwezi sahau wema wako Mungu, siwezi sahau kule ulikonitoa. Siwezi sahau wema wako Mungu we. Hey, siwezi sahau Baba, siwezi.
Umenitoa mbali, umenitoa mbali sana. Oh, oh. Umenitoa mbali, umenitoa mbali sana.
Baba,
Oh, oh.
Baba, Yesu we.
Umenitoa mbali, umenitoa mbali sana. Oh, oh. Umenitoa mbali,
Umeniokoa,
umenitoa mbali sana.
umenitoa mbali, mbali sana.
Oh, oh.
Hey, mbali sana. Oh Yesu we, mkombozi wangu. Hey, Baba, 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 Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Jerusha Wacharo. Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Mimi nimesimama hapa, mimi ni karani wa kijiji hiki cha Kaloleni ya chini. Nimemsimamia mzee wa mtaa, naona kama hayuko, nikaona nichukue fursa hii kwa ajili mimi ni sekretari wake. Asanteni.
Katika familia. Kwa majina ni Joel Mkoji Madoka. So ndugu yangu huyu amelala hapa, alikuwa very close sana na mimi. So mimi sina mengi sana kuongea, nikuomboleza tu, na wale wamefika mnakaribishwa. Asanteni sana.
Majina yangu ni Big Five Mwelemi. Nilikuwa mheshimiwa, siku hizi ni mtu wa mkono wa mtaani hapa tu. Mimi nimezaliwa pale, tumeishi hapa, na vitu zingine si za kuamini saa zingine.
Vile mlivyosikia, jina langu ni Rita Meso na nimekuja hapa ama nimekuwa hapa kwa sababu Eric ambaye naona anaitwa Ronald, wakati Patrick Meso ambaye ni mume wangu alikuwa North Horr, Eric ndiye alikuwa bodyguard wake. Sasa tumekuwa hapa kwa sababu ya hiyo, na wakati tulikuwa naye hakika hakuna mahali tulikwaruzana, alikuwa ni mtu mpole sana. Kwa hivyo jamii, poleni sana, Mama Madoka poleni sana na jamii yote, na mpokee rambirambi za Patrick, wako na mkutano wa dharura Nairobi, ndio maana niko hapa kwa niaba yake na kwa niaba ya familia nzima.
Ni kijana wa hapa Taita, ninatoka sehemu za Mrugua, lakini kwa leo nimekuja ili kuomboleza pamoja nanyi. Poleni sana kwa haya yaliyowapata. Nafikiri kazi yetu kubwa itakuwa kesho, though tumeianza leo, lakini tutakuwa na kazi nyingine kule mahali tutakawa tunapumzishia ndugu wetu. Otherwise kwa leo ni poleni sana kikosi kizima.
Kimeleta pole zake kupitia wale mnatuona hapa. Asanteni sana.
Ndugu zetu wafanyakazi na ndugu yetu Mwashao, kanisa na kama Wakaloleni, na wasalimia mjambo. Sisi hatuna mengi, sisi letu yametufikia ndo haya. Tunaomba Mungu apate familia nguvu, hasa mama yetu. Licha na yote yetu ya mtaani, sisi ni watu wa moja. Mama yetu tulea Joeli, tulea, tumecheza naye ball, kwa tukimuita Bakayoko, ametufunza ball sana. Mwashao sisi ni mentor wetu, si Mwashao ni mkubwa wetu senior, sisi ametulea.
Bwana asifiwe, mbarikiwe na Mungu awaponye, kwa sababu haya ni yetu sote. Ametangulia, sisi tuko nyuma. Bwana asifiwe.
Kaloleni Mungu yu mwema na kila wakati. Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Mimi sitaongea mengi sana, nitaongea kwa uchache tu, kwa sababu kilichotuleta hapa leo ni kumsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho. Kwanza kwa familia ya mamangu, pole sana. Nilipata salamu hizi nikiwa Mombasa na nimekuwa nikiwasiliana na timu yangu nikamwambia nitafika. Nilikuwa nikuje jana, lakini kwa sababu ya kikazi sikuweza kufika, na leo nikasema nitaacha program zote nifike hapa niweze kuomboleza na mamangu Mama Mary. Kwa familia poleni sana, naomba mchukue pole zetu za wakazi wote wa Kaloleni na haswa za familia zangu. Pili, najua pia ni wakati mzito sana, tumweke Mwenyezi Mungu mbele. Sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwake tulitoka na kwake tutarudi tu. Kilichobakia ni kuombea familia na tuweze kuomba Mwenyezi Mungu awapatie nguvu katika safari hii. Najua ni safari nzito, lakini tumweke Mwenyezi Mungu peke yake. Ujasiri si hivi hivi. Mimi niko hapa kwa tetea nyinyi. Na mimi niko na nyinyi, acha niwaambie, kuna watu wanasema ati mpaka 2027, niko mpaka 2032. Mnifikirie huko mbele. Ndio? So msitaki kuongea siasa. Unajua utanichokora na mimi, Mungu anisamee. Na familia mtanisamee, mamangu mimi nakupenda sana. Na familia.
Ni mchungaji Christ Church Kaloleni. Ama hapa hapa siku hizi tumepabadilisha Azardin. Tumekubadilishia mji. Sisi hatukai Kaloleni, tunakaa Karen. Hii mambo ya kukaa mji tunauita Karen. So kwa kifupi sana tutakuwa na ibada fupi kwa sababu kuna safari hii ama ofisa wetu wanatakana kwamba waende wajitayarishe kwa ajili ya kesho. So hatutakuwa na mambo mengi ya kufanya hapa. Sasa sawa jamani. Ili kwamba tuwapatie pia nafasi na heshima hiyo wametuonyesha. Sio rahisi kuacha ofisi.
Na kama mnaniona, ya majina yangu ni Hilton Mjama. Tunashiriki pale SK Christ Church Kaloleni, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu, yes, mwenyekiti wa wanaume kama so tumekuja kuomboleza pamoja na familia ya Mama Madoka, kuambia pole. Zaidi ya hivyo tuko na Gabriel Madoka pale SK Christ Church, ni mwanamume mwenzetu, pia anapenda sana kupika, so ako katika department ya kitchen. So ningependa kusema poleni sana, Mungu awafariji wakati huu mgumu, tunaendelea kuwaombea. Poleni sana.
Angikwa msalabani na kufa, hao wengine wote watamwacha. Ama namna gani? Kuna siku ameshakufa mtu tukabaki naye kwa nyumba. Akishakufa tunafanyaje? Ni kuzika haraka haraka. Yesu akawa anaambia haya akiwa anawatayarisha kwamba ile furaha na umoja wao waliokuwa nao kuna uwezekano ukaisha. Na ni kweli, baada ya yeye kufa wengi walitawanyika, dhiki ziliingia, mateso yalianza. Ndio hapo ambapo tunaona sasa kina Yohana wanakamatwa, wanachinjwa, tena watu wanapata kupiga sherehe ama namna gani? Kina Petero wanakamatwa, kina nani wanakamatwa, yani watu wanakamatwa na kuendelea kuingia kwenye mateso na dhiki mbalimbali. Sasa Yesu akataka kwamba awatayarishe hao wanafunzi, awaeleze ya kwamba duniani hapa hatujakuja kupiga shangwe,
Kwamba ulikufa na ukafufuka.
Ishara kwamba wote waliokufa katika wewe watafufuliwa pamoja nawe, watarithi pamoja nawe hata siku za mwisho. Baba, ninaomba kwamba ukalete nguvu ndani ya mioyo ya watoto wako ili wakafanye maamuzi timamu ya kusimama ndani yako na kubaki ndani yako na kudumu ndani yako, katika yote wakakuone wewe. Tuomba sana kwa ajili ya Mama Mary, Yesu kamguse. Naomba sana kwa ajili ya watoto ndugu zake Mwasao, Yesu kawaguse, ukawape nguvu ya kusimama katika jina la Yesu. Maombolezo ya kupitiliza tunayakataa katika jina la Yesu Kristo. Achilia uweza wako na nguvu zako Mfalme. Mbali au familia hii lalo kula vinavyong'aa, tunakamata na kuvunja kuanzia sasa na kuteketeza katika jina la Yesu. Ninatamka radi, umeme na moto kwa vyote vilivyozikwa chini ya ardhi, na katika jina la Yesu. Kila roho za uchawi, uganga na ushirikina, twakamata nyara, twakamata nyara, twakamata nyara na kuteketeza katika jina la Yesu. Twashusha kila ngome iliyoinuliwa, twainamisha kilichojiinua, twang'oa kilichopandwa kwa damu ya Yesu. Tembea na ndani ya familia zingine nyingi, ndani ya Kaloleni tunakataa vifo vya mapema, tunakataa maisha ya duni katika jina la Yesu. Twaulize kama mfalme, ukakomboe kila nafsi iliyokuwa imetekwa, kila nafsi ambayo ilikuwa imefungwa, kila nafsi ambayo ilikuwa imepofuzwa, kila nafsi iliyokuwa imezimwa, nyota yake na ikang'ae katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya mtoto wa Mwasao, twamuinua kwako, twanena nguvu ya ufalme juu yake, tunatamka atafika katika jina la Yesu. Yeyote aliyechukua miguu ya yeyote ili kuifunga kuipeleka makaburini, Baba tunakamata, twayapiga makaburi yote kwa radi, umeme na moto katika jina. Inua watu wako, wape furaha tena, wape kicheko tena. Kwenda kwa mtoto wako Mwasao hakuzimi lolote, bali milango inaendelea kufunguka ya baraka, maana hata afe nani, maono na nguvu yako na mpango wako Yesu juu ya maisha yetu haufi, bado unaendeleza mahali ulitamani mtoto wako Mwasao huyu afikishe jamii hii. Twanena wafike na wapitilize viwango vya juu zaidi katika jina la Yesu. Asante Mwokozi Yesu, maana utakuwa faraja. Sasa Baba, watoto wako wanapoondoka hapa Baba kuelekea Ghazi, twakabidhi safari hii mikononi mwako Yesu, kawafunike Yesu, kawalinde. Twatuma nguvu zako Ghazi, twatuma nguvu zako mahali pale nyumba ya mtoto wako ilipoandaliwa atakapoenda kulazwa, katika jina la Yesu Kristo. Nenda ukapate kuweka kituo mahali pale, na zaidi baada ya siku ya kesho ikaongozwe chini ya uwepo na nguvu zako, katika uwezo wa nguvu yako Yesu. Asante Bwana Yesu, kwa familia hii Baba hautaiacha wala hautaipungukia. Simama, jitukuze.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, mwendo imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Baada ya hayo Ya ahadi.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Sasa na mimina na wakati wangu wa kufariki kwangu nao umefika.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Ataniokoa na kila neno baya, hata niufikie ufalme wa mbingu.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Nami nitaishi kwake Baba milele, tena nikimwimbia Mungu, haleluya.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Kazi yangu ikiisha nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Furaha nitapata nikiona makao Bwana Tuandalia. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa pale mbinguni. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Nao waliolala katika Bwana Yesu nitawaona tena